Most of the time unamaliza huko kwa waganga, watibabu, mara umetumwa sijui nini, mara kuku, mara nini. Unaona zile ni vitu ambazo mimi hata si not my type,
Yeah. Uzielewi.
Sijui.
sizielewi na zingilani hata hadi na mimi.
Yeah.
Ukiniangalia mimi nakaa mtu wa kushika nini, but zile vitu zinakuja kama maybe za family, umeenda mahali wewe mwenyewe hujui, kuna vitu zinakuingia, pengine amekuwa mtu fulani, wengine pengine amekuwa mtu mwingine, lakini ukifika wewe pale mahali ukikanyaga ile kitu inakuingia wewe.
Lakini kweli pesa nayo ni mbaya. Mark, ile pesa nilikuwa nayo singeinua mnyama kama huu. Eh, Mark,
Unaona
Nini wewe
singeinua huu mnyama kama huu mnyama.
Mimi sina pesa, ningekuwa nayo.
wewe Chamwilu, wewe
Nakuuliza ile pesa nilikuwa nayo ningetaka, singeinua mnyama kama huu, muangalie.
Yeah. Si wewe
pesa gani Chamwilu?
Look the view.
ulifanya mambo yako. Si wewe ulifanya mambo yako.
Mimi pesa zangu ilikuwa huwezi ukakaa nazo kadumu. Pesa zangu
Sa baba Hamisi, roho yako imetulia.
mimi nasikia
Sikia raha mwenyewe.
Uko huru.
Wamuonaje sahi?
huru, niko huru, nashukuru.
Wamuonaje lakini?
Nimeshukuru sana kwa uwepo wenu kuja, umetusafisha boma. Sasa tumerudi watu wa kawaida.
Watu wa kawaida.
Zamani hatukuwa ni watu sisi.
Mama Hamisi ako vipi?
Mama Hamisi ako poa, Mama Hamisi ameenda kwa biashara zake. By the way, ya sana amenipikia, nimekula fiti sana.
Mmelala pamoja leo usiku, nataka kujua mambo. Ati mume? Eh?
Chamwilu.
Oh, mapenzi.
Nilimfungulia kazi Mama Hamisi, sasa hii anafanya kazi, ako na saloon, anauza tools, nguo ya pedicure, ukitaka ku hadi pia tuko na cafe, chakula, Swahili dishes, zile food ambazo wakina Mark na kina John walikuwa
Nipange basi pia mimi bruda. Nipange pia mimi bruda ama vipi Mark? Asiniacha
Yeah.
wanakula za manazi nazi nini Uswahilini.
Zilikuwa zimeweza.
Yeah, you are welcome guys. Mimi nimeshukuru, nimefurahi sana
So leo
Kwanza sifa nyingi tuongeleze.
kwa sababu leo ndio siku ya mwisho ambayo tunaagana na nyinyi ndugu zetu, tunafurahi.
Na siku ya mwisho nini wataniweka kwa buti mimi hapa siachi ngo.
Wewe uliambiwa unabaki hapa.
Kwa nini?
Na
Kwani hauridhiki? Si nimekuachia nyumba sasa, nini nyumba eh?
Si nyumba umepewa hapo karumu yako.
Nyumba kubwa
I'm taking my time.
eh? Two bedroom, nimempea two bedroom. Chamwilu ana majukumu pia, family nini, ma activities zake za maisha pia twamshukuru, tumempea two bedroom na yeye pia ajisikie yuko duniani
Yeah. Asikia kudunia.
Nikujibamba kudonjo kufinish kumaro.
na mimi Chamwilu pale mahali nataka nikuandikie, yani pale mahali ni kwako, kwa sababu ya ule usaidizi
Weka sheria
Umembariki.
ambao wewe umeleta.
na uweke sheria na masharti.
Yeah.
Kuingia ni saa 1, mtu asichelewe. Weka sheria my friend. Mimi I have to live under rules. Usikuye hapa unanipea ni kitu bure bure.
Sheria
Chamwilu, hizo vitu unatumia wachana nazo.
Ni kweli
Wachana na hizo vitu. Sasa hii tu umeokoka.
sasa hivi umeokoka Chamwilu bwana, mbona unaenda
nasema niko sawa, mimi situmii chochote. Namwambia huyu tuendelee na, unajua mtu huwezi acha kitu tu ghafla. Process.
angalia Chamwilu sasa, kwa sababu huyu Chamwilu ni mtoto wa karibu sasa, amekuwa kama family.
Oh, process.
Yeah.
Tuna plan Chamwilu yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kusimamia wale
Ile orphanage.
orphanage ku
Yes.
Wewe
church, yeye ndo atakuwa kidogo Yes.
Asha, mwali kuna involve kazi
Ya
Yeah,
Thank you
kitu kidogo
anashughulika.
very much.
anashughulika nini, kwa
That one I can do for you.
Ayo.
sababu Chamwilu yeye she's a faithful, na Chamwilu tunamwamini.
Yeah.
Chamwilu ni mtu mzuri, tumeishi naye vizuri ya na leo ya.
That is good.
Twende nalo.
Chamwilu, wewe unasema namna gani? How do you feel today?
Oh, today. Hey, please. Today. Hey, how do I look like I feel? I look so good. I feel so good. Niko overwhelmed.
Overwhelmed. Yani you are feeling the presence of God.
Everything. Isini Sunday.
Yeah. Leo ni sana.
Eh?
Si Sunday bwana Chamwilu, leo ni Monday.
Leo si ni Monday jameni.
Leo, leo ni oh, nimeweka gospel leo kazini asubuhi.
Kwani haujatoka?
Mm-hmm.
I know it's a Monday because nimeenda kuona mtoto pia. I know it's Monday, but kidogo unajua kama una mtoto ile program inaku. Yeah, it's Monday. I'm sorry guys.
So how do you feel, Mrs. Chamwilu?
Mi na feel vizuri sana, nashukuru. Lakini hata sijui.
Leo uko excited?
Yeah.
Excited, ako excited sana. Ako na raha, ako na furaha.
Niko
Wewe.
Chamwilu.
Wewe umeokoka.
Wewe umeokoka bwana. Sasa you have to change.
Unafaa ubadilike sasa.
hata ngoja nikwambie sasa ile wimbo napenda.
Sasa tumekupea jukumu ya watoto, ukae na watoto pale uwafunze ni
Naelewa maji na moto itapita.
Ashughulike.
ushughulike. So you have to change Chamwilu now.
Yeah.
Ama tuvue nyavu tuko baharini.
From this time you have to change Chamwilu.
So baba, yeah,
By the way you have
Nashukuru Mungu mimi niko sawa.
she has to change.
yeah, sure.
So baba Hamisi, today tulikuwa tunaenda mahali, ndio maana nikakupigia simu nikakwambia leo ukuje.
Aki.
Yeah.
Yeah, because wewe ndio mzee wa kijiji na kijiji at least kimekuwa sambamba.
Ndio, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa
Yeah, so tunashukuru pia umekubali kukuja ili tuende tumalize, kwa sababu pia wakati wetu huku imekamilika. So we will be heading there and we will see chenye tumetayarishiwa hapo.
Sure. You are welcome guys.
Si ndio? Yeah.
Mimi nafurahi kwa sababu sasa ndo time ya nyinyi pia mjishughulishe na vitu vingi. Sisi tunashukuru kwa ukombozi wa huu mji, mtaa, watu wote wanafurahi, wanawakaribisha tena.
Yes.
Next time you are welcome. Muwe nasi pia, si tuko nanyi na Mungu awe tutangulie wote.
Kabisa. Tunashukuru sana. So we can head kwenye tunafaa kuelekea.
Yeah, sure.
Yeah. Tunaweza elekea.
Which way?
Which way?
Tuoneshe.
The G way.
The G way, yeah.
Gangster way. Ah, mama,
Sasa Chamwilu, unaona, you see this place.
We Chamwilu, stop using
Chamwilu, hii place tumeiweka kama Sikiza.
Abusive. Mimi niko abusive.
Unaambiwa.
Hii place ilikuwa tumeweka kama
Unasemaje?
Sikia kitu unaambiwa. Baba Hamisi ako na point.
Kawaida tunakuja huku zile time za kama ni tournament, yani summer time, watu wanakuja wanatulia, wanaweka mahema zao pale, sunbed nini, wanatulia.
Summer time Summer time.
Mji wetu ulikuwa umekorogeka sana hapa hadi ilikuwa hatupati tena wageni.
Hakuna amani. Ona Mark, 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 Mark.
Unaona penye sasa kumekaa.
Listen.
Kuanzia hii wiki kumeanza kuingia wageni.
Ona wanyama.
Chamwilu, wewe unaona wanyama?
Kuna kumeingia wageni sasa hii.
Sasa nikiona nini?
Kuna time sasa hii unajua
Wanyama wako wapi wewe?
Kwa personal. Zile ng'ombe zimetulia pale kwa amani.
Sawa, twende.
Kuna sometimes ukikuja huku utaona wageni wanaweza kuingia wawili watatu.
Oh, imefungulia hadi wageni.
Kufungulia. Wanaweka sunbed. Unakuja hapa promote.
Yaani simply Mark, hii ni vacation destiny. Sasa inatembea kama niko na mtu wangu na si mtu wangu.
Wewe wachana na huyo. Wewe huyo ni bwana wenyewe na utachapwa.
Sasa mimi nataka picha tu.
Picha gani?
Media. Nataka picha za kustua mitandao.
Utatandikwa, utachapwa.
Sasa si ah ah. Sasa kwa
Wachana na baba Hamisi, hebu toa huyo mtu hapo.
Chamwilu, utaleta shida.
Utaleta shida jameni.
Sasa hii ndio njia ya kwenda njiana.
Mimi napenda mama Hamisi bwana.
Mark, tunajifanyanga uelewi, hii ndio njia kwa Mungu.
Chamwilu wewe.
Ona. Ona vitu za Mungu venye ni vizuri. Ona kwa Mungu venye ni kuzuri, Mark. Ona venye everything that we need is there.
Yeah.
Unaona view?
Sasa huku ndio ile pepo huku sasa ndio kule mahali ambapo sisi tunakuja huku tuliza roho zetu, enjoy nini, tukikula
Tembea sambi viatu tukiongea. Tembe. Mark, rada. Unasikia aje? As far as you are concerned.
Yes. Chamwilu
maisha mazuri. Yeah.
ni kuzuri kweli.
Anasema nini Buda?
Huku ni kuzuri kweli, huku ndo nilikuwa nimeloketiwa tukuje huku.
Akata hii ni Akata
Angalia, mimi ni Buda lakini ninakaa kijana.
Kijana. Yeah.
Yaani Buda kijana najiweka, yani najiweka, nakaa.
Mambo na uzee wako hiyo ni personal, siko iko. Lakini nasema uko sawa kama
Yeah. Huku ndo tulikuwa tumeambiwa tukuje and we are coming. You can see guys, this is the best place. Baba Chamwilu, come here.
Wewe, mimi najigawia.
Unajigawia nini?
Huku sasa huku ndio sitoki.
Umeanza kuhesabu miguu tayari unaganya plot. Ah, we Chamwilu bwana.
Jameni.
Wewe.
Chamwilu.
Umeanza tayari kuganya plot tayari.
Rada.
Unajigawia wapi?
Rada madhe, you can see me I'm son of
Hapa ni mahali takatifu.
Hapa ni mahali takatifu bwana. Wewe unaanza kugawanya unasema timu unajigawia tayari.
Hapa ni mahali takatifu.
Chamwilu bwana.
Ni kuzuri wewe.
Ah, hapa ndo mahali waga tunakuja hapa.
Oh, wewe watu wanakaa vizuri huku duniani.
Tunafunza watoto kama Sunday school. Sunday school tunafunza hapa watoto.
Yes.
Tunaanza kuwa practice wazoee, ndio tuwe tunaweza wapea mafunzo madogo madogo nini.
Kanisa ikuwe hapa. Kanisa
Haya,
siwezi kosa ibada ya huko.
hadi wazazi wao pia sasa wameanza kuja.
Yaani mnaanza mnaeneza injili.
Tunaeneza injili.
Hata mimi niko na dera, usione nimevaa hivi. Hii ni ya sasa hivi venye umekuja ukaniita. Niko na dera yangu, nguo zangu za kanisa. Wewe wewe.
Haina shida. So Baba Hamisi, mmesema injili itaenea huku kabisa.
Ongeeni na huyu mkurugenzi.
Injili itaenea huku kote. So unaona watu sasa tunaishi na amani, na amani.
Yeah.
Watu mtaani sasa hadi wanashangaa wanasema, "Ah, yule mzee kule anaweza badilika mbona anakuwa." Lakini si mimi, ni kwa si mimi, ni wakati. Na nashukuru Mungu kwa ukombozi. Sasa nimekuwa mtu mwingine hadi wale watu sasa wanakuwa friendly.
Yeah.
Vijana wanasikiza neno langu.
Oh,
Najaribu kidogo kuwaleta Kwenye neno la Mungu na Mungu atasaidia.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na nashukuru Mark, nashukuru Jonte kwa kwenu umefanya sasa kijiji chetu kiko na amani.
Yeah. Yeah. Kiko na amani. Tunashukuru sana pia vile mlitukaribisha. Tunasema shukran sana, na ile jambo ambalo ulikuwa umesema la orphanage tungependa uendelee, and we will see how we will support the project.
Yeah. Sure. Yeah. Sure, thanks.
Yeah.
Thanks so much. Thanks so much.
Tunashukuru.
Yeah.
So about what happened pia usishikwe na stress ama being depressed that you lost your son.
Yeah.
Hiyo ni jambo ambayo inafanyika kwa sababu shetani anakuja na njia mingi.
Yeah. Ndio.
Yeah, so don't worry, with time you will cope up.
Yeah.
Kwa wakati mchache utakuwa uta understand.
Yeah, sure guys, me I feel more blessed, more thanks, more free. Nashukuru pia kwa theluji, friends wangu wengi, but right now siko peke yangu. Kuna Jamilu, Jonte, kuna Mark, na tuko na village
Yeah.
Usinitegemee.
yote. Hapana, siwezi kutegemea juu mimi nategemea Mungu, siwezi tegemea zangu.
Mungu ndio mwenzi.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuongoza na mwenye kupata nguvu zote,
Thank you very much. Thank you.
Yeah.
hadi tumepatana hivi, hadi mmekuja mmetukomboa.
Yeah.
Give thanks. Na Mungu pia,
Hadi tuna feel vizuri. See the
Yani you feel free kabisa.
I feel free, free.
pepo nayo.
Yeah.
You are feeling free.
Right now I can do my things
Saa hii ni kudonjo.
Yeah, kwa amani.
kwa amani.
Yani kijiji kimefunguka kabisa.
Kijiji kimefunguka. Hata nikipita mtaani kule sherehe, pale. Unaona? Sasa wamebadilisha sasa wananiita mimi pastor.
Pastor.
Yeah.
Hiyo ni achievement nzuri sana.
Yeah, nimeshukuru sana kwa sababu si rahisi. Si rahisi.
Watoto wale wengine mliwaleta kutoka kwa njia.
Ya wale watoto wengine tuliwaleta, sasa hii tunataka kuwafanya process kwa sababu kuna watoto wengine wazazi wao kuhusu mabati nini, sasa tunashughulika kuhusu mabati, na jaribu kwenda kwenye ofisi kuwatengenezea mabati pia wawe na maisha mazuri kama watu wengine.
Yes. Mhm. Yeah. Yes. Mhm.
Pia wanakijiji wale ambao hawana makao wale pia kuwapanga wenye kama hawajiwezi wanalala kama nchini nini, najaribu kuorganize kama village.
Mhm. Mhm.
Nimejaribu kuwashawishi wana kijiji.
Mhm. Yes.
Sasa nimepata support ya wanakijiji wawili watatu wanne, nashukuru.
Basi Baba Hamisi,
Tumejaribu.
Yeah, that's better.
itabidi nimekukatiza kidogo
Yes.
Yeah.
sababu chenye ilikuwa imetuleta hapa naona imeshawasili.
Tena mambo ingine.
So yeah, mnaweza angalia hiyo side, mnaona watu.
Kuna watu ni wakina nani wale?
Tena.
Sasa ndo nataka tusonge karibu tujue programu yetu
Yeah.
Si tusonge tutembeze.
yenye ilituleta. Sawa, tutembee.
Kwani hizi vitu hazijaisha bado ziko pale pale?
Nashangaa ni nini nakwambia?
Ah, hizi sasa si zile.
Yeah.
Ni nini?
Ni nini sasa?
Mama utaua watu na wewe na depression.
Yeah. Max, sasa naona mimi nimepumzika roho yangu.
Mama tembea pole pole lakini
Roho yako imepumzika, usiwe na wasiwasi.
Yeah. Okay, sure.
rada.
Hizi sizo zenye mlikuwa mnadhania.
Oh.
Yeah.
Na ni mwanaume na mwanamke. Si ni king huyo?
Na queen.
Na queen.
Huu ni king na queen.
Kama ni ndoa si wawane tukule pilau watu wamechoka.
Wewe unafikiria tu ndoa.
Unaona kuna watu wamevaa white ni ndoa. Na tunaweza sogelea karibu kweli.
Ama ni oh, mapenzi kilio.
Yeah, unaweza songa tu kidogo lakini don't touch me and shock, inaweza kugonga usikie umeruka hadi uko kwa mto.
Yeah. Sino hii ni nyingine iko very serious.
Yes, the holy one.
Mr. Mark,
Yes.
I am here to bring the last words of your final day of mission. I am here to give you warning. I am here to give you praise. And I am here to thank you. I'll start by thanking you. You have both managed to save the family, to help them, to help the village. As I saw, they have begun their path. Their path to light is opening bit by bit. And if that continues, and they do the same to others, then it shall be great. Remember, heaven rejoices when one returns. It wasn't a tough one, and yet it wasn't an easy one. But you still managed whatever the obstacles came. That is appreciated duly.
Today, as the first son left, the first daughter will leave too. Therefore, she requested to be brought to speak to her father. I believe he does not acknowledge who she is. All she wants is to hear last words from the father.
Yes. Mzee, chakula nisaidie. Mzee. Hapa unapomuona saa hii, huyu ni mtoto wako ya theluji.
Theluji.
Na ako hapa, inasemekana anakuwa amekuja na mtukufu ili kusema kusikia maneno yako ya mwisho kabla hajaondoka, kwa sababu uliona Hamisi aliondoka.
Ndio. Kwa sasa sitamuona tena, ndo siku ya mwisho leo.
Leo ndio siku ya mwisho utamuona. So amesema anataka kusikia maneno yako ya mwisho.
Mwanangu theluji. Mwanangu theluji.
Usimshike, utarushwa huko.
Nisamehe mwanangu theluji, mtoto wangu, nakupenda sana mwanangu. Nilikufanyia makosa lakini sikupenda kwangu mwanangu theluji.
We, nyombwa.
Ni mambo yana happen katika hii dunia, ni vitu zinafanyika pasipo kuwa na makosa.
Nyombwa.
Mwanangu theluji, leo nimekuja miguuni mwako mwanangu, na kuomba msamaha kwa yote yale niliyokufanyia. Sikuwa ni kupenda kwangu mwanangu, bali tamaa na vitu zingine za uchawi ziliniingia mwanangu theluji. Nikabidi mwanangu theluji, wewe kwenye ndoto nilifuatwa na watu, nikabidi nikubali, kwa sababu mwanangu theluji, mimi nilikuwa nataka kuishi maisha mazuri, ndugu zako akae maisha mazuri, mamako akae maisha mazuri pia, ndio nikafanya vitu vyote. Lakini leo hii nimekuja kwako mbele zako, naomba msamaha, unisamehe mwanangu, japokuwa baba kuomba msamaha kwa mwanawe si kitu cha rahisi wala si jambo la rahisi, lakini mwanangu theluji, nilikukosea, naomba unisamehe hata pahali penye uko sahihi, hata ukienda mwanangu theluji, naomba ukakae radhi na mimi huko mwanangu. Mamako pia msamehe, ndugu zako pia wasamehe. Jambo lolote jema tuletee kwetu mwanangu theluji, utulinde familia yetu yote. Tukupenda sana, hatuja kuchukia, tukupenda sana sana. Mamako anakupenda sana na ndugu zako mahali popote wako, Hamisi wadogo wake pia wanakupenda sana.
Thank you very much. Baba Hamisi, usijali kwa machozi hayo yote, haikufanyika kwa kupenda kwako, haikufanyika kwa kupenda kwako, and you are forgiven because those are sins that you did unknowingly, and you are forgiven. You are forgiven. Yes, Holy One.
On to the next. Remember that you have succeeded in your mission. But remember, greatness, succession, it is all just a calling for the devil to try and prove himself. You succeeding is an enticement to evil, to darkness. Do you understand what I mean? Darkness is still coming on your way. The more missions you succeed, the more they'll try to put you down forever. But you don't have to worry. You need to prepare yourself for anything that can come through. And as I tell you right now, darkness comes in all faces. Darkness comes in all ways. Richness, poor, enmity, friendship, good and bad, family, friends, In your path,
Hapo kwa family rudia tena.
you never know.
Your
One day you will understand this.
The shit.
As you have seen in your missions, anyone can try to put you down. Be it blood, be it friendship.
Be it sister.
So be very careful. As I've told you, the devil comes in all ways. You might even be surprised. You might be very surprised of how he might show his face to you.
Na huyu mtu anaongea kweli Mark. Sikiza mambo wewe.
But you just have to be prepared. Do not back down from the work of God.
Yes, I mean.
Do not back down from the path that you have been set for.
Amen.
A time is coming where you'll remember my words.
Yeah.
Selfishness, greed. Remember the story of the rich and poor man. The rich man took wealth to the altar. The poor man took all that he had. Who was eligible into following the path of light to heaven?
Hata kupeana mfano wa hao watu, mimi mwenyewe
Chamuli shata.
ndio mimi ndio the greed, no. Siko the greed.
Madam.
Nada.
Remember, the betrayer worked with greed.
Ah. Are you serious?
She wanted what she could not get at the moment. And therefore the devil decided to use her. Mr. Mark, I appreciate that the missions that we send you, you work with pure heart.
Yes.
No greed. And if you put greed, it will destroy you. Be pure. Payment is going to come to you through God Himself. Payment is going to come to you through a willing heart. Never ask for payment. It is not a charitable work. This is the work of God. Payment comes with pureness. One's heart, one's soul. You are going into fasting. You are going into fasting and prayers. And so you have to prepare.
Wewe Mark unasikia? Mimi siko. Hapo kwa fasting.
Before the fasting and prayer begins, you have to gather energy. Make sure that you feed well. Make sure that you get the energy. So that as you go in, it is going to be easier for you. Am I clear? Yes. There is a reason as to why I have told you that. Word already shared, word already comes, that the fight of darkness has begun. The corruption of mind has begun. The darkness has begun to corrupt the mind. And it is following up on you, Mr. Mark.
Yes.
It is following up on your family and on your friends.
Hiyo ni serious isinifikie.
Learn to trust.
Ati on your friends, on your family. Hiyo twende hapo kwa ni mtu unakaa unateseka mateso hata hujaji.
Remember, Madam,
Hapo wewe kuja vizuri. Sasa family friends, mimi mwenyewe ni rafiki yangu. Kitu inaweza kuwa ni noma.
Madam,
Sasa nyamaza lakini tusie.
I will flock you if you continue speaking.
Pepe pepe. Ah.
Mr. Mark, know on the dangers that affect you. You have to go into fasting and prayers till we tell you it's enough.
When to stop.
Am I clear?
Yes.
Yes, sir.
Be careful.
Kosa kukula wewe.
Be careful.
Yes.
The road that you are speaking to go to, the road, the path that you are walking is a path with a lot of things, a lot of obstacles, a lot of evil. So be very careful.
Hakuna kuanguka bila kutarajia.
More information will be passed across to you.
Amen.
But for now, be careful.
Yes.
I would also like for you to appreciate this woman for everything that she has done. You do not know where she's from. You do not know her well. That will come soon. But for now, I would like for you to appreciate her,
Mimi huyo.
for she has done a great job in this mission. But remember, evil still lurks. It is lurking around.
Evil still
And it might take anyone, any soul. So be very careful. Others will come. They will try to destroy this family in their own way. Whatever you have already built, they will try to rebuild in their own way. But they have to be very careful. Remember my words, Mr. Mark.
Yes.
People will come and try to rebuild this family in their own ways. But I tell you right now, in whatever way that you've left this family now, it is the best and perfect way you can do it. So if anyone comes and try to destroy that, they are going to bring back whatever is not. So if you see anyone trying to involve themselves with this village and this family again, make sure that they are gone. No one should get involved in it again.
Yes.
Is that understood?
Yes.
Yes, sir.
Is that understood?
Yes, sir.
If you see or spot anyone trying to involve themselves, trying to change anything of a story, they should be banned from going forward.
Sawa.
No one should follow up on whatever they are doing.
On us.
May you be protected and may everyone understand clear.
Amen.
Thank you very many. Hey.